Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
Kwa majina naitwa Mildred Odinga. Mimi ni Presidential Coordinator wa UDA Mombasa County. Mimi kuna jambo limenisikitisha sana. Nimeona Mheshimiwa Ruto jana amepigwa kiatu. Na hilo jambo ni jambo la kusikitisha sana. Kwa sababu sisi wananchi wa Kenya tunaonyesha sura mbaya kwa nchi zingine. Sio ati tukifanya kitu ni sifa. Tutafuta sympathy mahali ambako hakuna sympathy. Mheshimiwa Ruto amefanya kazi 2 years. Hajamaliza hata mwaka wa 3. Mmeweka chuki, mmeleta ukabila, mpaka mwanasiasa watu mwana mtu, mtoto wa mwenzako yuenda kupiga president kiatu wakati hujui kitu gani baadaye kitamtokea. Mimi hili jambo nalikemea kama mama na hili jambo nalikemea kama kiongozi wa kina mama. Mimi nimesikia uchungu kwa sababu Ruto venye pale imefikia, lazima askari wenye wanamchunga president wawe makini sana na president. Mimi natoa ujumbe wangu kwa wale askari wenye mnafanya kazi nyuma ya Ruto na mnamchunga president. Na wapatia tu mfano, huyo kijana angekuwa na bullet ama angekuwa na risasi, mimi imeniuma, sasa ingekuwa Mheshimiwa Ruto amekufa. Hii kitendo ni kitendo cha makosa sana. Mimi hii kitu imeni affect, sijalala kutoka jana na nasikia uchungu. Amepigwa kiatu kimemfikia, na Ruto yuko na polisi, yuko na GSU, yuko na kila mtu na hakuna mtu alijali. Alafu watu wanafanya kuwa ni sympathy kwa sababu ya ukabila. Hii Kenya haiongozwi na nchi moja na kabila moja, lazima itaongozwa na kama kabila tofauti. Wakikuyu mshakaa 30 good years. Wacheni watu wengine na wao waongoze. Mwache ukabila, mwache chuki. Hii serikali ni ya kila mwananchi na imekuwa mfano kwa wananchi wengine. Ikiwa Ruto ameongoza, yamaanisha pia mwingine atakuja kuongoza. Haitakuwa kabila moja kila siku katika nchi wao ndio wasikizwe. Hata usipofanya kazi na Murima basi huwezi kuongoza Kenya. Mimi nasema Kenya iliongozwa na Moi bila Mkikuyu ndani, na Moi alikaa paka akachoka akaenda zake. Mimi sina mengi yangu tu, na pia na warning kwa wale askari wenye wanamlinda Ruto. Fanyeni makini sana kulinda president, atakuja kudhurika na nyinyi muko. Asanteni.
Swali moja tu, umeibua madai kwamba labda yule ambaye alirusha kile kiatu labda ametumwa. Je, labda una taarifa nani ambaye alimtuma?
Mimi kwa kusema la kweli, kurusha kiatu mtu hawezi kwenda kurusha kiatu bure. Vijana wetu ni hawa hawa wa kisiasa, mtu anaweza kupatiwa pesa nenda kafanye kitu fulani, hajui kile kitu kama kitamdhuru. Lakini nina imani kubwa sana yule mtoto alipewa pesa akaambiwa nenda karushie Ruto kiatu, kwa sababu mwenye amerusha kiatu kimwangalia hayuko normal. Si mtu ati okwati, ni mtu wa kisawasawa, mtu amesoma, ako na hadhi yake, achukue kiatu akapigie president. Wametafuta mtu ambaye hayuko normal, wakampatia nini kusudi wapate sympathy. Ati Mheshimiwa Ruto ameenda kupigwa kiatu, hatakikaniwi. Ruto atakuwa president 2027. Mupende msipende, Ruto ndio president wa ino nchi na mtamuona ataongoza, na hatuna shida na Mheshimiwa Ruto. Haiwezi kuwa kabila moja iongoze nchi. Na Mheshimiwa Matiang'i, wewe una madhambi yako, wewe una shida zako, wewe una balaa zako, ulikuwa kwa uongozi, siri zako ulizokuwa kwa uongozi, uovu ulioufanya. Kama kweli wewe ni mwanaume, utoe sahihi tuone, tujue kweli Kenya yaenda vile ulikuwa ukiona President Ruto, Mheshimiwa Uhuru ulipokuwa uko naye, utuambie shida zilikuwa. Msilete chuki, incitement, ati mkisema kwa ati Ruto ni muuaji wakati mwajua nchi venye yaenda. Mimi kitu tunazungumza, vijana msitumike vibaya. Mutakufa na wazazi wenu ndio watakosa, si mwanasiasa.